Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Arba'in An-Nawawi, na bado tunaendelea na hadithi ya pili. Tumefikia katika maelezo ya al-imanu bil qadar, kuamini qadari. Na katika kikao kilichopita tulikomea katika jambo la tatu miongoni mwa mambo ambayo yanajumuisha al-imanu bil qadar, na tukasema jambo la kwanza ni an tu'mina bi'ilmi llahi almuhiti bikulli shay'in jumlatan wa tafsila, ni uamini elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala inayozunguka kila kitu kwa ujumla na kwa undani. Thaniyan, al-imanu bi anna Allah ta'ala kataba fi lawhi al-mahfudh maqadira kulli shay'in ila yaumi al-qiyamah, kuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameandika katika lauhul mahfudh makadirio ya kila kitu mpaka siku ya Kiyama. Tatu, an tu'mina bi anna kullu ma hadatha fil kauni fahuwa bimashiati llah ta'ala, kuamini ya kwamba kila jambo ambalo kwamba linalotokea katika ulimwengu huu ni kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala au kwa kupenda kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yakhruju shay'un an mashiatihi abadan, hakuna jambo lolote ambalo kwamba linaloweza kutoka nje ya mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema rabi'an al-khalqu, nne ni kuumba. Wa maanahu, na maana yake al-imanu bi anna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa kulli shay, ni kuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba kila kitu. Fanu'minu bi'umumi khalqi llahi ta'ala likulli shay, hivyo basi tunaamini kwa ujumla ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kila kitu bila kubakisha chochote. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kila kitu kisha akakadiria kwa makadirio kamili. Fakullu shay'in makhluqun lillah, basi kila kitu kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. As-samawat, mbingu, walqamaru, na mwezi, walinsan, walardhuna, na ardhi, walbihar, na mabahari, walanhar, na mito, walkawakib, na nyota, sayari zote ambazo kwamba planet zilizoko juu ya mbingu zote alizoziumba ni Allah. Washamsu walqamar, jua na mwezi, walinsan, na mwanadamu. Alkullu makhluqun lillahi azza wa jalla, zote hizi, vyote hivi vimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka. Wa harakatu linsani makhluqatun lillah, Sheikh anasema na mienendo au matendo ya mwanadamu imeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah ta'ala khalaqa al-insana wa af'alahu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemuumba mwanadamu pamoja na matendo yake. Wa idha kana huwa makhluqan, na ikiwa yeye huyu mwanadamu ameumbwa, fasifatuhu wa af'aluhu makhluqatun wala shak, basi sifa zake za huyu mwanadamu Na matendo yake huyu mwanadamu pia vile vile zimeumbwa na Allah, wala hapana shaka. Fa af'alu libadi makhluqatun lirabbil ibadi azza wa jalla, hivyo basi matendo ya waja yameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kanat bi ikhtiyari libadi wa iradatihim, na ingawa matendo hayo yanafanywa kwa khiari na matakwa ya waja, lakinaha makhluqatun lillah, lakini vile vile bado ni yenye kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalika, na hilo, lianna af'ala alibadi nashi'atun an iradatin jazimatin wa qudratin tamma, kwa sababu matendo ya waja yanatokana na nia thabiti na uwezo kamili. Wa khaliqul iradati wal qudrati huwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye muumba wa nia hiyo na uwezo huo ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka. Kisha Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah amalizia kwa kutaja masala, asema wa hal sifatullahi makhluqatun, je, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe, yani vimeumbwa? Sifa zake Mwenyezi Mungu, je, zimeumbwa? Aljawabu la, jibu lake ni hapana. Kwa sababu gani? Lianna sifatihi subhanahu wa ta'ala kadhatihi, kwa sababu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kama dhati yake, yani hazikuumbwa. Kama anna sifati linsani kadhati linsani makhluqatin, kama vile sifa za mwanadamu zilivyo, yani pamoja na dhati yake, na kwa kule kuumbwa kwa huyu mwanadamu, kwa yeye ameumbwa, basi sifa zake za huyu mwanadamu na dhati yake huyu mwanadamu zimeumbwa na Allah, lakini sifa za Allah subhanahu wa ta'ala hazijaumbwa. Sheikh asema wasanadhkuru fil fawaidi insha Allah, na tutataja faida au mafunzo kuhusu haya insha Allah, Mungu akipenda. Anna nnasa inqasamu fil qadari ila thalathati aqsam, ya kwamba watu wamegawanyika katika swala la qadari katika makundi matatu. Mufarritin, yani kundi lililopuuza, yani waliopotea kwa kupunguza. Na pili, wa mufritin, kundi lililopita mipaka, yani kundi ambalo kwamba lililozidisha. Wa muqtasid, yani ni kundi la kati na kati, ai mustaqim, yani hilo ni kundi ambalo kwamba lililonyoka. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una hasana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.